Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Tuko tayari kucheza kwenye viwanja vitatu, vinne, vitano, lakini si kucheza kwenye uwanja ambao haukidhi, kwa sababu hata sisi bodi ya ligi kuu Tanzania ni vile mimi, si ndio, ninapita kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Ukimtafuta CEO atakwambia anapita kwenye mitandao ya kijamii anaona, mwenyekiti ukimtafuta atakwambia hivyo hivyo, na maafisa wengine. Sisi tutaletewa orodha, tutaambiwa klabu yenu hii wachezaji wake wapya ni hawa hapa, wa zamani ni hawa hapa, jumla kikosi chao ni hiki hapa.
Okay.
Yeah.
Nimekuelewa.
Asante.
Kwa namna kama umejaribu kutoka afu
Nimerudi. Lakini nimerudi vizuri.
level of seniority.
Yeah.
Hello Tanzania, Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati. Karibuni sana Mpenja TV, tuizungumze michezo. Tuko hapa kwa ajili ya kujuza taarifa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mpira wa miguu kwenye ardhi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana. Naitwa Diego. Leo nimemfuata afisa habari na mawasiliano ya bodi ya ligi kuu Karim Boimanda. Tunafahamu ratiba, tarehe ya ligi kuanza imeshatoka tarehe 16 mwezi wa 9 ndio kipute cha ligi kuu ya NBC kinaanza upya kwa msimu mpya wa ligi kuu. Kuhusu ratiba, mambo yamekaaje, nini na nini kifuatwe, vipaumbele ni vipi na vingi ambavyo wana michezo wanatamani kufahamu kutoka bodi ya ligi kwenye ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Karibu sana tuzungumze na Karim Boimanda, afisa habari na mawasiliano wa bodi ya ligi kuu. Ngoja nimuite.
Ushafungua?
Shalo kwema kaka.
Niambie. Kwema kabisa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tuko sawa?
Sawa kabisa.
Bana, tangu ligi imekwisha tujaonana katikati hapo.
Hatujaonana.
Hatukuoni na wewe pia.
Ni kweli. Kuna kipindi baada ya harakati za kuonekana sana kukamilika, kuna kipindi tunakuwa na harakati za kutoonekana, kunakuwa na activities ambazo unalazimika kuzifanya ndani ofisini na maeneo ambayo inawezekana wewe huwezi kuniona.
Kabisa. Sawa. Tarehe imetoka tarehe 16 mwezi wa 9. Msimu mpya wa ligi kuu ya NBC unaanza. Lakini wana michezo wanauliza kuhusu ratiba. Mpaka sasa mchakato unakwendaje Karim Boimanda, na tutegemee lini kuona ratiba ya ligi kuu kwa msimu mpya itatoka?
Ya, tarehe imetolewa, ambayo ni moja kati ya taarifa ambazo zinapatikana kwenye kalenda matukio ya msimu wa 2025 2026. Baada ya kutoka kwa kalenda matukio ile ndio inakuwa ramani ya vita kwa wale maofisa wetu ambao wanahusika kwenye kuandaa ratiba. Kwa hiyo tangu ile siku umefahamu wewe tarehe ya kuanza kwa ligi mpaka sasa hivi kinachoendelea ni mchakato wa kuandaa ratiba ya ligi. Ili kupata ratiba bora inatakiwa utulize vichwa kweli kweli. Ratiba bora inayoendana na ubora wa ligi, ratiba bora inayozingatia kalenda ya matukio yote, michuano yote iliyo chini ya CAF na FIFA pamoja na TFF, na bila shaka yote sisi tumekuwa tukiwapa muda wa kutosha kuhakikisha wanatupatia kalenda bora na ratiba bora, na kwamba hivi ninapozungumza na wewe wako kwenye hatua za mwisho na hivi punde tutatangaza ratiba ya ligi kuu ya NBC.
Sawa. Tumekwisha kuona draw ya CAF imefanyika hapa Tanzania na tuna timu shiriki 4 kwenye hatua ya awali. Simba, Young Africans, Azam FC pamoja na Singida Black Stars. Hakuna namna hii inaweza ikawaathiri kidogo ukiangalia ukaribu wa michezo hii ya kimataifa ya awali itakavyoanza na ratiba ya ligi kuu kuelekea tarehe 16.
Ya, uzuri ni kwamba wakati draw inafanyika wao walikuwa wameshatupatia sisi kalenda matukio yao.
Okay.
Kwa maana ya ile slot kwa ajili ya michezo hiyo ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho ilikuwa imeshawekwa kwenye kalenda. Kwa hiyo kilichokuwa kimesalia pale ni tarehe rasmi pamoja na nani na anacheza na nani. Lakini kwa maana ya sisi kujua kwamba kuanzia tarehe hii mpaka tarehe hii hatutakiwi kuweka mchezo wa ligi kwa sababu kutakuwa na michezo ya hatua ya awali ya kombe la shirikisho ama michezo ya hatua ya awali ya kombe ligi ya mabingwa Afrika. Hiyo tulikuwa tunaifahamu. Kwa hiyo kufanyika kwa draw hiyo hakutuathiri chochote. Ni katika utekelezaji wa yale ambayo yameainishwa kwenye kalenda ya matukio.
Sawa. Vipaumbele ni vipi kwa timu shiriki za ligi kuu kuelekea huu msimu mpya?
Ya, kwanza kabisa tumemaliza msimu bora. Msimu bora, msimu ulikuwa na mvuto, habari zinazohusisha ligi kuu ya NBC ndo zilikuwa habari za mjini.
Ukiwemo wewe pia ulikuwa unatafutwa sana.
Kwa kifupi ni kwamba Tanzania habari kubwa kabisa zilizojadiliwa zaidi ni Ni habari zinazohusisha ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tulikuwa na msimu bora sana, wenye mvuto sana. Maana hakuna mtu anapenda kuzungumzia kitu kibaya. Ukisikia mtu anatumia muda wake mwingi kujadili kitu, ni kitu anachokipenda. Na ukiona mtu anakipenda kitu ujue kuna kitu, kuna uzuri ndani yake. Kwa hiyo watu wamejadili sana ligi kuu ya NBC. Si wananchi wa kawaida, raia wa kawaida, wanahabari kwa maana wataalamu sasa wanahabari na vyombo vya habari, majority walikuwa wanazungumza kuhusu ligi kuu ya NBC. Sasa unapomaliza msimu wa aina hiyo ni lazima ufanye tathmini kujua kitu gani kilikuwa bora zaidi, kitu gani hakikwenda vizuri. Yale ambayo hayakwenda sawa unatumia muda wako sasa. Ndio maana unasema unanitafuta unioni, sionekani kwenye vyombo vya habari, sionekani kokote. Hicho kilikuwa ni kipindi cha kufanya tathmini ya msimu. Huwezi kuniona wakati nafanya tathmini. Kwa hiyo bodi ya ligi kuu Tanzania ilikuwa inafanya tathmini kubwa ya msimu uliotamatika, kujua wapi palikuwa bora, wapi palikuwa na changamoto, ili tunapofanya maandalizi ya msimu mpya kwa maana 2025 2026, basi tuwe na mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tumejipanga kuwa na msimu bora zaidi ya ule uliotamatika, zaidi ya misimu yote ya ligi kuu tuliyowahi kuishuhudia. Ili kufanikisha, tuna mambo mengi. Tunahitaji sana ushirikiano wa wadau. Moja kati ya wadau wetu wakubwa ni klabu zetu ambazo katika maeneo nyeti kabisa ambayo tumezungumza nayo waweke mkazo ni miundombinu. Kwa status ya ligi yetu, namna ambavyo inazungumzwa ndani na nje ya nchi, hakuna namna tunaweza tukakubali michezo ya ligi ichezwe kwenye viwanja ambavyo haviendani na ubora wa ligi yetu. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo wadau watalishuhudia msimu huu ni kuona ligi inachezwa kwenye viwanja bora tu, hata vikiwa vitatu, hata vikiwa vinne. Ratiba ya ligi itatengenezwa kulingana na idadi ya michezo ambayo idadi ya viwanja ambavyo vinaendana na hadhi ya ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo msisitizo kwa klabu zetu ni katika kipindi hiki kilichosalia kuelekea kipindi ambacho ukaguzi wa viwanja utafanyika. Uzuri tumeshawaandikia, tulishawaandikia mapema, tumerudia tena kuwaandikia juzi kuwasisitiza na kwamba jambo ambalo wanapaswa kufanya ni kuhakikisha viwanja vyao vinakuwa katika hali ya ubora, vinakidhi vigezo na masharti yote yaliyoainishwa kwenye kanuni na sheria za mpira. Bila hivyo uwanja hautotumika kwa michezo ya ligi kwa sababu hatutaki kucompromise eneo hilo, si ndio? Kwa hiyo hilo ndio angalizo kubwa la kwanza. Lakini angalizo mengine tunafurahi kuona kabla hatujasema klabu zetu zinafanya kuimarisha vikosi vyao. We shuhuda, unaona namna ambavyo klabu zetu zinafanya jitihada kubwa kusajili wachezaji bora kutoka ndani na nje ya nchi, kuajiri maafisa bora wa ufundi kutoka ndani na nje ya nchi, kufanya maandalizi. Pre-season zimeanza, unaona timu ziko kwenye camps mbalimbali zinafanya maandalizi. Yote haya msingi wake ni kuimarisha vikosi, jambo ambalo inawezekana wameanza kulifanya kabla hata sisi hatujasema. Ni kitu kizuri, na hata msimu uliopita ulikuwa bora. Mchango mkubwa wa klabu zetu umeonekana wazi, wameimarisha sana vikosi vyao. Makocha wanaopatikana kwenye ligi kuu ya NBC sasa hivi ni makocha wa kiwango cha juu. Wachezaji wanaopatikana kwenye klabu zetu za ligi kuu ya NBC ni wachezaji wa kiwango cha juu, na usajili unaonekana, kila kitu kiko wazi. Wachezaji nyota wa Afrika sasa hivi ndoto yao ni kucheza ligi kuu ya NBC. Miaka kadhaa nyuma haikuwa hivyo, ilikuwa ngumu kwa klabu zetu kwenda kupata wachezaji mastaa kwenye nchi mbalimbali za Afrika hapa na hata nje ya Afrika. Hicho kilikuwa kitu kigumu sana. Sasa hivi ni easy, klabu yetu ikiwa na fedha tu mkononi, ushawishi upo tayari. Ligi yetu imekuwa bora, imekuwa ina jina kubwa Afrika na nje ya Afrika. Hence klabu zetu zinapata urahisi pia kupata wachezaji bora. Kwa hiyo eneo hilo kabla hata hatujaziambia klabu zetu zenyewe zimesha act vizuri. Msisitizo huko kwenye miundombinu, viwanja tumeendelea kuwasisitiza, na hilo ni la msingi sana sana sana, kwa sababu tuko tayari kucheza kwenye viwanja vitatu, vinne, vitano, lakini si kucheza kwenye uwanja ambao haukidhi matakwa na vigezo vilivyoainishwa kwenye kanuni na sheria.
Maoni yako ukiwa kama afisa habari wa bodi ya ligi, lakini pia mdau mkubwa wa mpira wa miguu Tanzania, miongoni mwa watu ambao watu wengi wanawatizama kwenye mpira wa miguu na umekuwa kioo kwenye mambo mengi.
Umezungumza kuhusiana na usajili, dirisha hili ambalo timu zinajiandaa kuelekea msimu mpya ligi kuu NBC. Nataka kupata maoni yako kwenye hili. Unafikiri kwa namna ambavyo timu za ligi kuu zimefanya usajili, ni nani ambaye kwa mtazamo wako unahisi amekuwa na maandalizi mazuri sana kwenye kutengeneza kikosi chake na msimu ujao anaweza akawa na msimu mzuri?
Wakati unauliza ile swali ulijua sitolijibu.
Hapana.
Sasa nakujibu nini?
Ndio maana nimeuliza.
Maandalizi ndio yameanza. Mimi nasemaje nani amekuwa maandalizi mazuri?
Usajili umeona, lakini watu wamesajili.
Usajili haujaisha.
Sawa, lakini tayari watu wameshafanya usajili.
Usajili haujaisha kwa sababu hata sisi bodi ya ligi kuu Tanzania ni vile mimi, si ndio, ninapita kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Ukimtafuta CEO atakwambia anapita kwenye mitandao ya kijamii anaona, mwenyekiti ukimtafuta atakwambia hivyo hivyo na maafisa wengine. Lakini taarifa rasmi ya usajili tutaipata baada ya dirisha kufungwa.
Ndio.
Dirisha likishafungwa ndipo sisi tunapewa taarifa rasmi kwamba usajili umekamilika, huyu na huyu na huyu wamekwenda klabu hii, huyu na huyu na huyu wamekwenda klabu hii. From there ukinifuata sasa ukaniuliza, sasa niulize tena kama kocha, usiniulize kama afisa habari wa bodi ya ligi.
Kama kocha, kwa sababu taaluma hiyo unayo.
Yes, niulize kama kocha, usajili umeuona, si ndio? Unaona nani hapa ametisha? Nitakwambia kama nikiwa kwenye mudi, lakini
Okay. Kwa hiyo sasa hivi kwa namna hii trend inavyoenda huwezi kujua.
sio rahisi kwa sababu usajili wenyewe haujakamilika. Sisi tunaona tu fulani ameenda huku, fulani ameona huku. Je, taratibu zingine za usajili zimekamilika? Sababu kuna transfer hapo. Ukisikia mchezaji ametoka timu A amekwenda timu B, maana yake kuna taratibu za uhamisho na nini ambazo TFF ndo wanajua. Sisi bodi ya ligi hatujui. Sisi tutaletewa orodha, tutaambiwa klabu yenu hii wachezaji wake wapya ni hawa hapa, wa zamani ni hawa hapa, jumla kikosi chao ni hiki hapa.
Okay.
Yeah.
Nimekuelewa.
Asante.
Kwa namna kama umejaribu kutoka fu.
Nimerudi. Lakini nimerudi vizuri.
Level of seniority.
Yeah.
Shukrani sana karibu.
Asante sana.